Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ya maudhui yetu, na tulipenda sana watu waulize ndani ya maudhui, lakini kwa kuwa umelileta basi tujibu tu kwa hadithi basi moja. Khamsun yufattirna saima, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Tuache yale mambo makubwa matatu, kwa sababu asiyam huwa al-imsak an al-muftirat wal-mashrubat wal-jimaa min tulu'i alfajri ila ghurubi ash-shamsi biniyati al-ibada. Hii maana ya funga ni kujizuia na vyote vyenye kuliwa na vyenye kunywewa, lakini pia kuundama, kumwingia mkeo mchana Ramadhani. Na haya yafanyike tokea alfajiri ya kweli mpaka jua kuzama kwa nia ya ibada. Lazima kuwe na nia ya ibada, kwa sababu man lam yubaiti siyama min al-laili fala sawma lah, ambaye hakuilaza nia ya funga usiku hana funga. Lakini jambo la pili ni haya matano ambayo Mtume amezungumza, wanasema mufturatu al-ma'nawiyya, mambo ambayo hufunguza kimaana, sio kihisia. Yale yaliyotaja mwanzo yapo kihisia, yani unahisi kabisa. At-ta'amu mahsus, unakihisi. Washarabu mahsus, unakihisi. Waljimaa mahsus, unaihisi kwamba unamuingiza mwanamke, sawa sawa, eh? Lakini kuna maanawia ya kimaana tu. Khamsun fatirna saima, alghiba, kuteta. Kuteta ni kitu ambacho ukihisi, lakini ni kitu kibaya kabisa. Alghiba, utesi. Wanamima, uchonjolezi. Uchonjolezi yani ufitinishaji. Unaweza ukafitinisha basi na kujua kwamba kuna athari yoyote, kwa sababu hauushiki ule ufitina, hauushiki ule utesi, hauhushiki. Unausema wakati mwingine hata hujui, unaweza kama umelibwaga jambo wala hujui kwamba lina athari gani, lina mpakiti gani, kumbe watu wanauana. Wanamima. Walkadhib, na kusema uongo. Jambo la ngapi hilo? La tatu, kusema uongo. Ndio ile hadithi Sheikh akasema, man lam yadaa qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharaba, yule ambaye haimkatazi kauli ya uongo na kuutumikia ule uongo kama vile ndiyo dili, aseme uongo ili apate kula, basi Mungu hana haja na mtu huyo ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Haja hiyo haina, haipo. Kwa nini asumbuke? Lakini pia wanadharu bishahwa, la nne, kuangalia kwa matamanio. An-nadharatu sahamu min sihami Iblis, jicho ndiyo mshale wa kwanza kunako mishale ya Ibilisi. Bihi au biha tastamilu kafata nnas, kwa huo mshale huo wa nadhara anawatumikisha na kuwapata watu wengi mno. Ndio maana Sayyidina Ali akasema, la tutbi'i an-nadharata an-nadhara, usifuatilishe jicho kwa jicho, la tosha moja.
Moja la tosha, usifuatilishe. Mtu anafuatilisha jicho mpaka afika mahala unampiga hivi anashtuka, alikuwa hayupo. Au inafika mahala mpaka lile jicho lapata pumbazo, yani linapumbaa mpaka anafika mahala kama haoni, kwa ladha ya nadhara. La tutbi'u nadharata nadhara fa inna laka alula wa alayka athaniya. La kwanza lile Allah akupa thawabu, bahati mbaya huwezi kuzuia macho barabarani humo, ama sivyo bwana? Lakini lile la pili ni dhambi. Alaika athania, ile jicho la pili wewe wapata dhambi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo almuftiratu munqasima ala qismain, muftiratun hisiya wa muftiratun maanawiya. Kusema sema kule kwa hovyo kunafunguza. Kwa hiyo ni kushukuru kwa kuliuliza hili, na tutakuwa tumepata faida kwa wale ambao tumepata kusikia fatwa hii ya yale yenye kufunguza mwenye kufunga. Naam, suala lingine kama lipo. Naam Sheikh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.